Viongozi wa NASA wakiongozwa na mwaniaji wa urais Raila Odinga na Kalonzo Musyoka waliwasili katika uga wa Isiolo na kupokelewa na wafuasi wao. Ziara ya leo ikijiri siku 4 tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzuru eneo hilo kujipigia debe. Viongozi hao wakichukua fursa hii kupaka tope ziara ya rais katika eneo hili na kudai kuwa serikali imekosa kuwaokoa Wakenya kutokana na gharama ya juu ya maisha.
Sasa anakuja kuambia nataka kufungua mradi ya maendeleo, barabara hii iweke lami, mradi ya maji hii itengenezwe, sijui hapa kule nitende. Maana yake kumepambauka. Wana hawa sasa, miezi 2 utaweza kujenga barabara, utaweza kuleta mradi ya maji? Hawajaweka leta na hawatafanya.
Aidha, Musyoka alihimiza serikali kuona kuwa uchaguzi wa mwezi Agosti utakuwa wa huru, haki na usawa, huku akiwahimiza wafuasi wao kujitokeza kwa wingi na kuwapigia kura wakati wa uchaguzi.
Kura zote 82,000 Isiolo ipigwe 99% kwa NASA mpaka Jubilee watetemeke.
Tumeshafanya hesabu, tumepimana nao kwa nguvu, tumeona sisi tumewashinda. Tuko na kura milioni 10 na zaidi, 10 million plus, sema namna hiyo 10.
Viongozi hao pia walikashifu serikali kwa kutumia miradi iliyoanzishwa na serikali ya muungano kujipigia debe na kuahidi kuwa watahakikisha kuwa ruwaza ya mwaka 2030 itatekelezwa iwapo watachukua hatamu za uongozi.
Isiolo kuwe na oil refinery, kuwe na city kubwa ya ajabu mpaka dunia moja yote itajua Isiolo is an important city. Hata jina Isiolo ni jina safi. Sema Isiolo.
Hapo kesho viongozi hao wanatarajiwa kuzuru kaunti ya Baringo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.